Yako kwanza, nini ambacho unahisi kwamba kimekufanya umefanikiwa kwa kiwango hiki?
In short sio siri kwa sababu ni kila, yani ni kitu ambacho kila mtu anaweza akakifanya. Ni kuwa na malengo na kuhakikisha pia unafanya kazi kulingana na malengo uliojiwekea. Ndio.
Ni historia yako ni kutoka chini huko shule za msingi na sekondari au imetokea chuo kikuu?
Na historia hiyo. A level nilishai kupataga A level, nilikuwa mwanafunzi bora kwenye combination yangu.
Shule gani?
Weruweru Secondary.
Wewe. Na kitaifa ilikuwaje?
Kitaifa sikuweza kufika huko juu kwa kweli. Yeah.
Na hii ngazi ambayo unaiona hapa ukilinganisha na labda na shule ya msingi ilikuwaje?
Shule ya msingi? Shule ya msingi sikuwa vizuri. Nilikuwa kawaida tu kama watu wengine.
Nini kimetokea sasa hapa unaonekana umekuwa unafanikiwa sana, lakini shule ya msingi na hapa ni tofauti?
Kule ulikuwa ni utoto mwingi. Utoto pamoja pia na shule niliyoisomea haikuwa vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni shule za kata. Lakini hapa kuna yani vile vitu vyote ambavyo vinaweza kukusupport wewe ukafanikiwa kwenye academic vipo, alafu pia unakuwa umeshakuwa mtu mzima unajielewa. Kwa hiyo unajua kwamba kitu unatakiwa ufanye nini kwa muda gani. Kwa jamii, yes.
Hebu zungumza neno moja sasa kuhusiana na ualimu.
Wao wanauchukulia ualimu kwamba ni kama kwa yani wale watu ambao wamefeli. Lakini sio kweli kwa sababu kuna watu ambao wamefaulu vizuri tu since A level mpaka walivyo hapa. Lakini ni chaguo, yani ni ile mtu amechagua kufanya nini. Na pia ni kusaidia jamii kwa sababu kazi ya walimu ni ya kusaidia jamii sana. Lakini I wish wangetuconsider kwa namna moja au nyingine yani. Serikali ingetuconsider walimu kwa sababu ndo wenyewe ndo wanaandaa profession zote. Yeah, ingewaangalia kwa namna moja au nyingine.
Kabla hujataka kusomea ualimu ulitamani kusomea nini?
Lawyer.
Lawyer. Na ikawaje sasa?
Ikawa tu hivyo. Ndio hivyo malengo yakawa yamekufa.
Na unafikiri labda ngazi za juu utarudi kwenye sheria?
Hapana. Siwezi rudi.
Utabaki kufundisha hivyo vitu?
Nitabaki hapa hapa ila na plans za kuwa maybe natamani kuwa siku moja professor kwa kweli. Natamani. Kwa hiyo I hope nitafikia malengo yangu.
Labda swali moja ambalo mimi ningependa labda nifahamu kutoka kwako. Wewe ni msichana na tunajua vyuo vikuu kuna vishawishi vingi sana.
Yes. Yes.
Ni kwa kiwango gani hiyo hali ulikuwa unakabiliana nayo?
Vishawishi ni vingi kweli. Lakini nataka kujitambua, yani cha msingi ni kujitambua. Unataka kujitambua kwamba wewe ni nani, unataka ufanye nini, basi utaweza kuepukana na hivyo vishawishi.
Kumekuwa na malalamiko kwamba watoto wa kike wanakabiliwa na changamoto za walimu, madokta, max nikupe, kushawishi kingono. Hii ikoje? Unaweza kuzungumzaje kama mmoja kati ya wahitimu ambao wamefanikiwa sana?
Inawezekana ikawepo, lakini mimi sijakutana nayo kwa kweli. Sijawahi kutana nayo.
Na wewe una maoni gani kuhusiana na hilo?
Maoni yangu au kama ni malecturer basi wabadilike, maana sio jambo zuri. Yes. Kama ni max umpe, kama mtu ni haki yake umpe, kama sio haki yake basi. Lakini sio nzuri kwamba mpaka akupe kitu fulani na wewe ndio umpe max, na sio kitu kizuri.
Tuzo ngapi na ni zipi?
Nimepata kama tuzo 5 hivi. Hii nilikuwa the best overall student in the college. Kwa nilikuwa the best overall student. The best student in the final year.
Ukipangwa kufundisha nje ya miji mikubwa, walimu mmekuwa mkipata wakati mgumu, wengine hutaki kwenda nje vijijini.
Nitaenda kwa sababu ni kutumikia serikali, nitaenda
Unatumikia serikali, unatumikia wananchi?
wote kwa ujumla. Wote kwa ujumla.
Ukipangwa kufundisha nje ya miji mikubwa, walimu mmekuwa mkipata wakati mgumu, wengine hutaki kwenda nje vijijini.
Nitaenda kwa sababu ni kutumikia serikali, nitaenda
Unatumikia serikali, unatumikia wananchi?
wote kwa ujumla. Wote kwa ujumla.
Ukibaki chuo sapu vipi, utakuwa unawakamatisha?
Kama kawaida.